Safari ya kuwalaza mama na mwanawe katika mahala pao pa mwisho pa pumziko ilianza mapema asubuhi, huku miili yao ikiwasili katika uwanja wa kanisa la AIC eneo la Kima, kaunti ya Makueni, ambapo jamaa na marafiki walikusanyika kuwapa mkono wa buriani. Waombolezaji wakizidiwa na hisia ikizingatiwa masaibu ambayo wawili hao, Miriam Kighenda na binti Amanda Mutheu, walikumbana nayo baada ya gari walimokuwa lilipoteleza kutoka kwenye feri na kutumbukia baharini. Kwenye hotuba iliyosomwa kwa niaba ya mumewe Miriam, aliomboleza wawili hao kama nyota waliokuwa maishani mwake, na japo wameaga dunia, anatumai watakutana tena kwenye maisha baada ya kifo.
I'll be forever be grateful to my wife Mariam and my daughter Amanda. May you find rest in God's presence. I know you are in a better place, but even as our tears continue to flow, we have hope that we shall meet again. Goodbye, my beloved.
Jamaa na marafiki ambao nao pia vifo vya wawili hao vilisalia kuwa pigo, wakiwaomboleza kama watu waliosalia kuwa chanzo cha furaha maishani mwao.
You were a precious, lovely and friendly little girl. You were a source of joy in the family, a star in the darkness, and a candle in the wind. Despite all this that brought life in my house, you are gone and gone forever.
Vilevile viongozi kutoka kaunti hiyo walifika kuomboleza na jamaa zao, huku wakikashifu serikali na usimamizi wa huduma za feri kwa kutoweka mikakati ya kutosha ili kuzuia visa kama hivyo katika kivukio cha Likoni.
Hili ni jambo limetokea, si nzuri, na inataka uchunguzi mzuri ndio tujue kwamba ukweli umepatikana na justice has been done.
Amefukuza watu ambao walifanya Kenya Ferry Services, lakini mimi kama Senator Makueni na wakili haitoshi.
Tukio hili pengine ni wake up call sasa, kwamba hatuwezi kamwe kuvumilia tukio lingine kama hili katika sehemu tunapovuka kutoka kisiwa cha Mombasa kuelekea South Coast at Likoni.
Miriam na mwanawe walizikwa katika kijiji cha King'ala, kaunti hiyo ya Makueni. Gloria Milimu, K24, Wikendi.